Choo kimeelekea kibla, yafaa au haifai? Vyoo viko mara mbili. Kuna vyoo hivi vyetu vilivyojengwa na kuna mtu kwenda kujisaidia katika kawanja, sehemu ambayo hakuna jengo. Ukienda kujisaidia sehemu kama hizi zetu ambazo zimejengwa, ni vizuri usielekee kibla, ni vizuri. Lakini ikiwa pale ulipochutama wewe kufanya haja, ikiwa hakufiki dhiraa sita, dhiraa ni hapa mpaka hapa, ukipima moja mbili, ikiwa haifiki dhiraa sita waweze ukaelekea, pamoja na kwamba si vizuri, lakini kama haifiki dhiraa sita waweze ukaelekea. Kwa mfano hivi vyoo vyetu, kwa sababu katika hadithi imekuja Mtume asema la tastaqbilu shamsa, msielekee kibla wala msikipe mgongo wala msielekee jua kutoka wala msielekee jua kuzama katika haja ndogo wala haja kubwa. Katika Bulughul Marami hadithi iko. Sasa kwa nini hichi chetu sisi tuelekea hivi na huku ndiko jua linakotokea na Mtume amekataza? Ni kwa sababu pale unapochutama kufanya haja, ukipima hizi dhira zako hazifiki sita, utakuwa tayari umeugusa nini? Ukuta. Kwa hivyo haina neno. Na lau yatokea choo kilipojengwa kwa bahati mbaya kimeelekea kibla, mashallah, Mwenyezi Mungu awajaze wenye kujenga misikiti wengi. Ukiangalia namna wanavyojenga, mara nyingi vyoo hawavielekezi kibla, pamoja na kwamba vimejengewa, mara nyingi huviepusha. Lakini ikitokea ukienda kujisaidia katika msikiti ambao kuna choo, ukichutama lazima uelekee kibla, usitatizike. Wewe angalia hizi dhiraa zafika ngapi? Si, kama zafika sita, kama ni zaidi ya sita usielekee, utapata madhambi. Ikiwa hazifiki sita, ile utakuwa umegusa ukuta, hiyo haina neno. Ama ukijisaidia sehemu ya makawanda, kuliko tunalivyo tuita barani, yani ukienda maporini kujisaidia, sasa huko huna namna kabisa, kwa sababu hakuna jengo huko, lazima usielekee kibla. Na kama wataka upate hukumu hii tuliyoizungumza, basi mbele yako kuwe kuna mti, mti ambao haufiki dhiraa ngapi? Sita, itakuwa umeugusa ule mti. Sasa hapo ndio uweze ukaelekea, lakini tumesemaje? Ma'al karaha, pamoja na kuwa nini? Ni makruh.
Hii ni An-Nisaa TV.